Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Wema Sepetu, Juma Lokole na Zari the Boss Lady, lakini vile vile tuko na hapa na kapo ambayo inawapendezea Watanzania walio wengi sana, inawavutia Watanzania walio wengi sana, kapo ya Vanessa Mdee pamoja na Rotimi.
Yep, of course. Sana.
Utachanganyikiwa watu wote wanaongelewaje kwenye hii story moja. Twende sawa. Ni kwamba Juma Lokole kaweza kuposti picha ambayo inamuonesha Vanessa Mdee yupo na Rotimi, wamekumbatiana nini fresh kilo safi.
Yep. Yeah. Mahaba zaidi.
Kama tunavyofahamu aga ni watu ambao wanaspendi muda wao mwingi sana kula bata.
Yeah, kabisa.
Na ndio maana Vanessa anasema kwamba alipomuona tu Rotimi siku ya kwanza, siku ya pili akasema huyu ni mwanaume wangu wa maisha.
Kwa maana yake ya kusubiri kumuelewa mshikaji.
Anasema alichukua siku mbili tu kumuelewa mshikaji, sio mwaka, sio mwezi, sio miaka.
Basi nipe muda nikusome. Yaani chapu tu siku ya kwanza tu maongezi yale. Unajua labda mwanamke alikuwa anasubiri kuambiwa maneno fulani katika maisha yake, hajawahi kuyasikia. Yasema siku nikiambiwa maneno haya basi nitaamini ndo mwanaume ambaye atakuja kunioa.
Hajawahi kusikia.
Sasa Rotimi tu kufika tu pap, yeye maneno akayaongea sema tayari. Si ndio huyo amekuwa anamtafuta. Kwa hiyo akajikuta amepata mwanaume wake wa maisha. Dada yetu mpaka siku Marekani kule hana hata wazi atakuja Bongo yani.
Huyo ndugu yangu huko Bongo huko.
Ujiulize mpaka mtu anaamua. Hatari sana. Kwa hiyo ni maisha burudani.
E bwana, sasa Juma Lokole bwana, baada ya kuposti sasa picha ambayo inamuonesha Rotimi na Vanessa, Juma Lokole akaja akaandika kwamba kama linakunogea hili penzi, hebu mwaga makopa basi nijue kama kweli kwamba nijue wa kweli na wanafiki.
Okay.
Manake hapa alikuwa anamaanisha kwamba kama linakunogea basi mwaga makopa ili aweze kujua mkweli na mnafiki ni yupi.
Okay.
Wema Sepetu ndo alikuwa mtu wa kwanza ambaye amekuja na kuweka makopa mengi sana, manake hilo penzi linamnogea, unaona anafurahia hiyo kapo.
Yep. Linamnogea. Anafurahia hiyo kapo. Okay.
Sasa bwana, Team Zari wao popote sasa hivi Wema atakapomkuta wanamwashia moto.
Watakapokutana naye aidha sokoni, bafuni, popote alipo Wema Sepetu, bali ni wameshatangaza Rabii kwamba tutakapomkamata huyu mwanamke tunatoa taarifa popote ni yeye na sisi.
Tutakapomkamata pale pale tunaanza kumshambulia.
Tunaanza kucheza naye. Sawa.
Sasa hapa pia tu comment ya kwanza anaitwa Sawe Face, kwa sababu wasivyo ameniambia niwe nasoma majina ili wasije wakasema nisionekane ni mimi.
Usionekane ni wewe. Okay?
Sawe bwana anasema kwamba skeleton. Jamani.
Kwa sababu Juma Lokole anasema tumwage makopa alafu mnaweza kumuita mwingine skeleton. Jamani.
Huyu hapa Lulu anasema kwamba yeye ni kazi yake ni kuachwa tu na likichwa lake likubwa. Hivi ndo Zari amewambia kwamba kichwa kikubwa kama boflo.
Si ndio aliambia boflo. Mara amebakiza kichwa tu yani.
Huyu anaitwa Sofia Mwanina anasema kwamba asante Mungu hujaniumba skeletoni, japokuwa sijaji uumbaji wako.
Sila Wema mpaka anaweza kutamani, na maana nyie followers wangu mko wapi? Au ndio nyie wenyewe mnanigeuka? Kwa sababu Wema ana timu na yeye kubwa, lakini mbona wanashinda hawa?
Huyu hapa anaitwa Kidenduli anasema Chikonda upo, umebaki kichwa tu kama boga la kiangazi.
Ni hatari. Kwa nimekuja nimegundua kitu ya Juma Lokole, nimekuja kugundua kumbe Juma Lokole ana mashabiki wengi wa Zari.
Jamani, hii ni peji ya Juma Lokole.
Au unasemaje? Kwa sababu inawezekana, kwa sababu mbona wote hapa kuna hata Wema wanamtetea?
Unawezekana.
Wote ni Zari.
Huyu hapa anaitwa Manangwema anasema kwamba huna jipya Wema Sepetu, mpumbavu wewe. Anasema kwamba ungejijua hata usinge mjibu Zari the Boss Lady, kozi uendani naye, endelea kulea mabwana za watu.
Hatari sana. Wema anajuta comment kwa Juma Lokole. Anajuta.
Huyu anaitwa Jane anasema kwamba one day your story will change. Let them talk because nobody knows you better, kwamba nobody knows you are better than yourself. Anasema kwamba wewe hauna haja kuwajibu hawa watu, achana nao. Hakuna mtu ambaye anaweza akajua kesho nini ambacho Mungu ataenda kukufanyia.
Sawa sawa. Kwa maana kidogo amekuja kumfariji kidogo. Okay.
Huyu mwingine anaitwa Ezi anasema yeye mzee alobaki nyama zimening'inia kila kwamba nyama zinaning'inia kila mahali, anatamani huo mwili, ndo maana anahangaika kutwa anajiediti kujibizana na watoto. Yule ni bogus tu, hajielewi na mambo anayoyafanya akiwa na vijana wakubwa kama wale.
Nani ZARI sasa hapo?
ZARI manake kwamba yeye mzee alobaki nyama zimening'inia kila kona, anasema anatamani huo mwili, ndo maana kutwa kujiediti kujibizana na watoto.
Okay. Mwili umebaki.
Yule ni bogus, hajielewi na mambo anayoyafanya akiwa na watoto na vijana wakubwa kama hao.
Tayari.
Mwingine akaja akasema huna akili wewe, unamtukana mtu hujawahi hata kukutana naye, unafaidika na nini sasa? Acha ujinga bwana, kila mtu na lifestyle yake.
Mwache kila mtu enjoy maisha yake.
Huyu mwingine anasema kwamba pole sana. Sasa hilo liwema lina utoto gani? Limezeeka, limekondeana, hilo lizee kabisa. Labda angesema mtoto Lulu. Anasema Wema ana miaka 34, ZARI ana miaka 40. Sasa hao wana utofauti gani? Wema kaenda kukata utumbo akaja akajua atakuwa kijana, kumbe wi ndo anazeeka mara mbili. Anasema tuache timu ZARI. Na anasema kwamba na ZARI wetu amezaa mara 5, lakini utadhani hajazaa. Sasa huyo aliyebaki kichwa kama fenesi akizaa tutakimbiana kabisa.
Jamani, haya maneno mazito haya.
Huyo anaitwa Kondedul.
Haya nikajua watakushambulia na wewe kidogo. Inabidi usisome hata jina moja ili na wewe wakushambulie kama walivyonishambulia mimi timu ZARI. Hapa ni timu Wema, itakuwa timu Wema kidogo na kuvae.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba anaitwa Vanessa Mdee fan page, anasema Wema Sepetu madam kasema kwamba madam kasema nani abishe, penzi la Vanessa na Rotimi ndo penzi zuri.
Okay.
Mwingine anasema kwamba mbona unamwandama sana mtu ambaye hatomjui wewe, achana na Wema Sepetu, acha kuforce mazoea. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje binadamu, anasema kwamba binadamu bwana, sasa mbona wewe mbovu sana, yani wewe umekomaa sura, umekomaa sura ni ya kizee kabisa, na hivyo vidredi vyako kama matembele, hujioni tu unamwona Wema cause anakuzidi kila kitu, yani ushawishi kwamba yani ushawishi una sura mbaya. Huyu ameenda kumtembelea akaona ana vidred, ameenda kumtembelea huyu Kandedul.
Akaangalia na hivi akasema umekomaa.
Kandedul bwana, huyu ndo anaongoza huku.
Kwa Kandedul ni mshikaji?
Huyu Kandedul huyu, ngoja na mimi nipite nimwangalie kwa sababu mimi sijamwangalia.
Atakuwa ni mshikaji?
Huyu Kandedul huyu ni mdada.
Ni mdada.
Watu tu wanapita pale kwenye profile wanamweka ameweka vidred.
Wanaangalia tu hapo ng'ombe sura imekomaa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Hatari.